Somo katika kitabu cha Ezekieli sura 20 mstari wa 20. Kichwa cha somo kinasema Mungu anaongoza Waisraeli ingawa ni waasi. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Fanyeni sabato zangu kuwa takatifu ili ziwe ishara ya agano langu, nanyi hizo zitakumbusha kuwa mimi Mwenyezi Mungu ni Mungu wenu. Lakini hata wazawa wao au waliniasi, wakufuata kanuni zangu, hawakushika wala hawakutekeleza amri zangu ambazo mtu akizishika huishi. Walizikufuru sabato zangu. Basi nikasema kwamba nitamwagia ghadhabu yangu na kuitimiza hasira yangu juu yao huku jangwani. Lakini nilizuia mkono wangu kwa sababu ya heshima ya jina langu, ili nisidharauliwe kati ya watu wa mataifa walioona nikiwatoa nchi ya Misri. Hata hivyo nilihapa huko huko jangwani kuwa ningewapeleka katika nchi ya za mbali na kuwafanya waishi miongoni mwa mataifa ya kigeni, kwa sababu hawakufuata amri zangu, bali walizikataa kanuni zangu, wakizikufuru sabato zangu na kuziabudu sanamu za miungu ya wazee wao.
Watu wake ile nchi kuwa mali yao. Miaka 450 iliyopita. Halafu akawapatia waamuzi wawaongoze mpaka wakati wa nabii Samueli. Hapo wakapendelea kuwa na mfalme na Mungu akawapa sheria, akawapa Sauli mtoto wa Kishi wa kabila la Wabenjamini awe mfalme wao kwa muda wa miaka 40. Baada ya kumwondoa Sauli, Mungu alimteua Daudi kuwa mfalme wao. Mungu aliwaonyesha kiburi chake kwake akisema, nimemuona Daudi. Nitarudia tena hapo. Mungu alionyesha kiburi chake kwake akisema, nimemuona Daudi mtoto wa Yese na mtu anayepatana na moyo wangu, mtu ambaye atatimiza yale yote ninayotaka kuyatenda. Kutokana na ukoo wake mtu huyu, maana Mungu kama alivyoahidi amewapelekea watu wa Israeli Mwokozi ndiye Yesu. Kabla ya kuja kwake Yesu, Yohana alitangulia akiwahubiria watu wote wa Israeli kwamba ni lazima watubu na kubatizwa. Kabla ya kuja kwake Yesu, Yohana alitangulia akiwahubiria watu wote wa Israeli kwamba ni lazima watubu na kubatizwa. Hili ndilo neno la Mungu. Ile sura 13 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Barnaba na Paulo mjini Antiokia Pisidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao waliendelea na safari toka Perga hadi mji wa Antiokia Pisidia. Siku ya Sabato waliingia ndani ya sinagogi wakakaa. Baada ya masomo katika kitabu cha sheria ya Mose na katika maandiko ya manabii, wakuu wa lile sinagogi waliwapelekea ujumbe huu: ndugu, kama mnalo jambo la kuwaambia watu ili kuwapa moyo, semeni. Basi Paulo alisimama akatoa ishara Kwa mkono. Akaanza kuongea. Wananchi wa Israeli na wengine wote mnaomcha Mungu, sikilizeni. Mungu wa watu hawa wa Israeli aliwachagua babu zetu, aliwafanya watu hawa wawe taifa kubwa waliokuwa ugenini kule Misri. Mungu aliwatoa huko kwa uweza wake mkuu. Aliwavumilia kwa muda wa miaka 40 kule jangwani. Aliwaangamiza mataifa saba ya nchi ya Kanaani.